Katika makao makuu ya NITA hapa Nairobi.
Hali ya taharuki imetanda katika kituo kidogo cha polisi mjini Kiambu, Makueni, baada ya mtoto wa mwaka mmoja unusu kufariki akiwa korokoroni. Mtoto huyo alikuwa anazuiliwa na mamake ambaye alitiwa mbaroni na polisi walipokuwa wakidai kwamba akimdai mteja ambaye alikuwa amemkopa bidhaa za shilingi 465 miezi miwili iliyopita. Zipora Mutheu, mamake mwenda zake, analilia haki akilaumu maafisa wa polisi katika kituo hicho.
Zipora Mutheu, mamake Alex Mutuku Mutunga, anasema hakujua kilichoanza kama kumdai mteja wake aliyekuwa amekopa sukari, muthokoi, majani na mkate ingepelekea kifo cha mwanawe ndani ya kituo cha polisi. Mutheu anadai kuwa siku ya Jumatano maafisa wa polisi ambao wanawafahamu fika walimkamata licha ya kuwa ni yeye alikopeshana bidhaa.
Wakati Cyrus aliingia kwa duka yangu, nilikuwa nimeketi, akanishika mkono, akanislap hivi, akarusha tena makofi hivi, mimi nikainama, ikaendea mtoto. Akarusha ingine, nikainama, ikaendea mtoto. Akanirusha na mtoto hapo nje, akanipiga slap mbili, ambapo mtoto alikuwa anainua mikono hivi anizuia akilia. Akapiga kofi, sikafika mtoto kwa masikio. Nikatoka nje, nikakalia pikipiki, tukaenda hadi station.
Juhudi za kuelezea maafisa wa polisi kumruhusu kuachilia mtoto kwenda na jirani ili kupata matibabu zikiambulia patupu.
Nikawaambia nipeane mtoto, hata mwenye amenishtaki awekelee huyo mtoto kwa pikipiki yake apeleke kwa plot, atachukuliwa. Cyrus akaniambia huna ruhusa ya kuongea, mahabusu aongeangi akifika seli.
Afya ya mtoto Mutunga inadaiwa kuendelea kudhoofika huku mamake akimtazama bila kujua la kufanya.
Kitu kama saa 10:30 mtoto akawa na joto. Nikagonga mlango, hakuna mtu arespond. Nikagonga mara ya pili, ya tatu. Mwenye alikuja ni afande by the name Kinywa. Kinywa akaniambia ameambiwa na Inspector Lama nisitoke hapo, nichukuliwe fingerprints nipelekwe kotini kesho juu mimi ni mahabusu. Kamwambia ni sawa. Nikatumana huyo inspector mara tatu, akasema ana time yangu, na akapanda kwa pikipiki na akaenda nyumbani.
Mutheu anasema alitazama mtoto wake akifariki mapema siku ya Ijumaa, akidai alilazimishwa kubeba maiti ya mwanawe kupeleka kwenye makafani ya hospitali ya Kambu.
Inspector akarushanisha mtoto akaniambia chukua maiti yako, natoka kwa hii station na sikuone hapa. Tutaki kuona sura yako. Mimi nikatoka na mtoto wangu akiwa maiti, majirani wakanifuata, tukaenda hadi Kambu hospitali. Wakati tulifika pale kwa gate, soja akaniambia huyu mtoto amekufa na lazima turudi police station tulete OB.
Familia hii inalilia haki na kutilia shaka utendakazi wa polisi mjini humo.
Ile kilio cha mama saa hii tuko nacho saa hii ni kupoteza mtoto wake wa mwaka mmoja na nusu katika environment yenye ni tashwishi.
Huku familia ya mwenda zake ikikatana na madai kuwa mwanao alifariki akipokea matibabu kwenye hospitali ya Kambu. Naibu kamishena wa Mtito Andei Ahmed Hussein ameomba asasi za usalama kupewa muda kuchunguza kisa hicho.
Kuna mama alikuja hapa na mtoto ambao alikuwa, tulivyomchunguza tuliona mtoto alikuwa ameshafariki. So sisi tukamwelezea mama kama mtoto amefariki, na tukamwambia ni lazima aende akachukue OB police station ndio tuweze kumweka mtoto katika mochwari yetu hapa. So tukamtuma mama akaenda kuchukua OB na alivyotuletea OB ndio tukapeleka mtoto mochwari yetu hapa ya Kambu.
Kitendawili cha ni nini kilichosababisha kifo cha mtoto Alex Mutuku Mutunga kitateguliwa pale upasuaji wa mwili wake utakapofanyika kwenye makafani ya hospitali hii ya Kambu. Steven Nzioka, KTN News, Makueni.
Samahani mtazamaji, kituo ni cha Kambu wala sio Kiambu pale nilivyosema hapo awali. Kwingineko, kusaka